Ni afadhali ukawa umefeli kwenye biashara huku umeifanya kuliko ukafeli biashara wakati hujaifanya. Kwa sababu mtu aliyefanya biashara kuna vitu vingi sana ambavyo yeye atavijua, lakini pia yeye atavifahamu. Kwa hiyo kuna biashara fulani ambayo unaambiwa na watu kuwa hailipi. Kuna biashara ambayo unaambiwa na watu kuwa hiyo biashara inaleta hasara sana. Ni biashara ambayo haina matokeo yoyote yale. Lakini ukifuatilia sana hivi vizuri hiyo biashara, utaona kuna watu wengine ambao wamepata mafanikio kupitia hiyo biashara. Kwa hiyo unapokuwa unawaza kufanya biashara fulani, ni vizuri sana kuangalia walioshindwa hiyo biashara, lakini pia kutafuta watu ambao walifaulu kwenye hiyo biashara. Jifunze kwa watu waliofaulu kwenye hiyo biashara, lakini pia jifunze kwa watu ambao wamefeli kwenye biashara. Kwa hiyo utakuja kugundua kuwa kuna vitu ambavyo walikuwa wanavifanya hawa watu waliofeli kwenye hiyo biashara. Lakini pia utakuja kuona kuwa kuna watu walikuwa wanavifanya hivyo vitu vikasababisha wafaulu kwenye hiyo biashara. Kwa hiyo mtu ambaye anajifunza kwenye mambo yote, basi huyu mtu anakuja kuwa vizuri, kwa sababu kuna matatizo ambayo yatakuja kutokea au kuna changamoto ambazo zitakuja kutokea kwenye biashara yako, lakini kwa sababu tayari umeshajifunza, unajua kabisa kwamba hichi ninachokifanya kinaweza kaniletea madhara hapo baadaye. Kwa hiyo hiki ni cha kukiescape, hichi ni cha kuendana nacho. Kwa hiyo mtu aliyefeli kwenye biashara una uwezo kujifunza kwake, lakini pia mtu aliyefaulu kwenye biashara una uwezo kujifunza kwake. Jifunze mahali pote ili uwe vizuri. Kwa hiyo utakuwa una tahadhari, lakini pia utajua vitu ambavyo unapaswa kuvifanya, lakini pia na vitu ambavyo haupaswi kuvifanya. Hiyo itakufanya uwe vizuri na uwe imara katika biashara yako.